Vigogo wakereketwa, viongozi wakuu wa chama cha ODM wakiongozwa na Raila Odinga walikuwa katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta katika misheni madhubuti ya mikakati kisiasa. Mgeni mtarajiwa aliingia mwendo wa saa 12 jioni. Rais wa chama cha ANC nchini Afrika Kusini Jacob Zuma, ambaye aliwahi kuwa makamu wa rais na ndiye aliyemwondoa rais wa zamani wa Afrika Kusini Thabo Mbeki katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa chama cha ANC chenye miaka 85 tangu kuanzishwa. Baada ya mkutano wao wa faragha, ilibainika kuwa vyama vya ODM na ANC vitaingia katika muungano utakaohusisha vyama vingine vyenye maono kama njia ya kubadilisha sura na sera barani Afrika.
As you know, that ANC is the oldest political movement on the continent. They have a lot of experience.
We need to find ways that are new ways of ensuring that we are able to address our problems in the continent. And I think the political parties are going to be very crucial. And I think the interaction between ODM and the ANC would contribute a great deal to address that question.
Tofauti na hayo, viongozi hawa pia walijadili kwa kina mapendekezo ya suluhisho katika mzozo wa kisiasa na kijamii nchini Zimbabwe, nchi yenye umaskini mkubwa duniani na yenye kunyongwa na uongozi wa kiimla chini ya Rais Robert Mugabe. Viongozi Jacob Zuma na Raila Odinga wamekuwa katika mstari wa mbele katika kuwakilisha na kuwasilisha sauti za wanyonge wengi dhidi ya mahangaiko ya wachache wenye nguvu. Peter Moss, KTN Leo.
Thank you very much.